Dunia nzima imeelekeza macho jijini Copenhagen kwa warsha ya kimataifa inayojadili mikakati ambayo nchi zitachukua ili kuhifadhi mazingira na hivyo kupunguza mabadiliko ya hali ya anga. Na huku bara Afrika likiwa ndilo litaathirika zaidi na mabadiliko hayo, linanuia kuwasilisha msimamo wake katika warsha hii, Waziri Mkuu Raila Odinga akiwa tayari jijini humo.
Sometimes they will try to instill fear, but so long as you know exactly what you want and you stand steadfast, I am convinced that we'll be able to achieve what we want.
Katika mkutano na wajumbe kutoka bara Afrika, Raila alionya kuwa nchi zilizostawi na ambazo zinalaumiwa zaidi kwa kuzorota kwa mazingira na mabadiliko ya hali ya anga huenda zikajaribu kujiondoa lawamani kwa kugawanya msimamo wa bara Afrika.
When we come out here, we come and speak with one voice, as one team, because to an outsider it doesn't matter whether somebody is coming from an NGO, from a private sector.
We will have to work very hard to convince the leaders in Washington, D.C. that it is not only a moral obligation, but it is also really an issue of security. You can imagine what is going to happen in many places where we may have massive migration of people, and they will definitely have to be dealt with, especially by the developed world.
Bara Afrika linatumai kuwa mataifa yaliyostawi yatakubali kupunguza viwango vya gesi ya carbon wanayotoa kwa asilimia 40, pamoja na kulipa fidia kwa uharibifu ambao tayari amesababisha kwa mazingira. Hata hivyo, Afrika inatambua bayana kuwa itachukua juhudi zaidi kuwahimiza.
By the time we all realize what is happening and feel the negative impacts of it, it may be too late. So it's very, very important for our leaders to come to a real fair and ambitious deal that is going to make a difference.
Rais Mwai Kibaki anatarajiwa kuhudhuria kongamano hili. Esther Kahumbi, KTN Leo.